Jambo hili lina madhara, tena madhara makubwa na kubwa ambalo ni madhara yanayotokana na rushwa ya ngono. Moja ni kupoteza utu. Kama ilivyo kwenye kosa na kwenye kitendo cha kubakwa, ni sawasawa inapokuwa na kwenye tendo la rushwa ya ngono, kwa sababu sio jambo ambalo mtu analifanya kwa hiari, hafanyi kwa hiari, yani hakuna makubaliano ya kufanya kati ya huyu mwanamke au huyu binti na huyu kiongozi au mwalimu ambaye ameomba. Sasa baada ya kile kitendo, binti anaona anakuwa anapoteza utu wake, na hilo jambo linaweza kaishi nalo, wanaita anaweza akabaki na msongo wa mawazo kwamba kila akimwona yule mtu anapata mfadhaiko au msongo, ni kwamba amenilazimisha kufanya hivi kwa sababu ya jambo fulani. Kwa hiyo kimsingi utu wa mabinti au ndugu zetu na dada zetu unapotea kabisa, hasa kwenye sehemu ambazo tunakwenda kupata huduma za jamii. Mfano, chukua hospitali, kwenye idara za elimu, kwenye idara zozote za serikali. Hebu chukua mfano, aliyekwenda kuomba amekwenda kuomba kwa sababu hana vigezo au sifa za kupata ile nafasi, ameenda kukubali kutoa rushwa ya ngono akapata ile ajira. Kesho anakuja kukupa huduma wewe unayehitaji huduma. Lazima hautapata huduma inayostahili kutokana na aliyeajiriwa siye mwenye sifa zinazostahili kutoa ile huduma pale panapotakiwa. Kwa hiyo tunaweza tukalalamika, tunailalamikia serikali kwamba huduma ni dhaifu, huduma ziko kwa kiwango cha chini, lakini hii yote inatokana na wale viongozi ambao wanatumia mahitaji yao ya mwili kimwili kupata watu ambao wameweza kufanya matakwa yao wakawapa ajira kwenda kwenye sehemu hizi za kutoa huduma. Nichukue nafasi hii kutoa rai hasa kwa wakina baba, kama wale wengine ambao wameanzisha kile chama cha wanaume ambao wanapigwa na wake zao ili kupaza sauti zao. Wakina baba pia tunaomba rushwa ya ngono, na nihimize wa baba tusione aibu. Hakuna jambo baya kama kuwa mtumwa wa ngono kwa kiongozi wako, sawa? Kwa sababu always utafanya anayotaka, sio kwa sababu una hamu unajisikia kufanya, utafanya kwa sababu yeye anataka, na hiyo ni utumwa kama utumwa mwingine. Kwa hiyo kama inatokea jambo kama hilo, hata kama jambo hilo lilikuwa linakufanya unufaike, ni vema ukapaza sauti, ukatoa taarifa, halafu utasikilizwa na ofisi itajua taratibu nzuri za kuweza kukusaidia ili uondokane kwenye hicho kifungo cha utumwa wa rushwa ya ngono.
Sasa kimsingi TAKUKURU kama TAKUKURU tunafanya kazi na watu, ndio maana hapa kauli mbiu yetu inasema kuwa jasiri. Sasa nani awe jasiri? Ni mtumishi wa TAKUKURU ama ni mwananchi aliyeombwa rushwa? Kuwa jasiri, kataa rushwa ya ngono, na sio rushwa ya ngono tu, na rushwa zingine. Hakuna mwizi anayepanga kwenda kuvunja nyumba halafu akatoa taarifa polisi. Umewahi kuona namna hiyo? Kwa hivyo hata hawa wanaopanga kufanya rushwa, whether ni ya ngono ama rushwa nyingine, ni lazima iko inafanywa kwa njia ya siri, na ndio maana tunahimiza wananchi tuelimike, tukatae rushwa, rushwa ya ngono pamoja na rushwa nyingine.
Sasa kwa nini sisi KTO tumefanya kazi na masuala haya ya kupambana pia na rushwa ngono? Mwaka 2004 na 5 tulikutana na kazia kwenye moja ya vyuo vyetu, tena mtendaji kabisa, afisa mkuu katika chuo, kwa maana mkuu wa chuo, unaelewa, mwanamume, kukawa na kashfa ya rushwa ngono. Wale wanafunzi maskini wa kike wanatoka vijijini huku wanakuja pale, wanataka kutafuta maarifa ya ujuzi na maarifa mengine, wanakutana na mkuu ambaye anatumia sasa nguvu zake, si ndio, za madaraka, kwa sababu rushwa ngono, wataalamu watakuja hawa kutoa elimu, naamini kabisa tutaelewa zaidi, lakini mimi ninachojua tu cha general, cha ujumla, yule aliye kwenye madaraka anapotumia madaraka yake kupata tendo la ngono, anakuwa ametumia rushwa ya ngono, akutumia pesa, lakini amebadilisha ile na madaraka yake. Hiyo ni rushwa ya ngono, ni matumizi mabaya Ya madaraka yako. Kwa hiyo sisi tulifanya uchunguzi sisi wa KTO, na kwa kweli uchunguzi huo ulipelekea wizara kumwadhibu yule mkuu wa chuo. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio tuliyopata wakati huo, na tukaona kuna umuhimu wa kufikia jamii pana, vyuo vingi zaidi na jamii kwa ujumla katika hili. Na leo mimi kama mkurugenzi kwa niaba ya bodi nafurahia sana na nitapeleka ujumbe huu kuona vijana kike na wa kiume, watu wazima, wapanda baiskeli, watumiaji wa baiskeli, mna chama chenu na mmekuja hapa kupata maarifa juu ya jambo hili. Ni janga kubwa, ni moja ya matatizo katika nchi yetu kwa sasa.
Lakini kuna hili somo la stadi za maisha ambalo lenyewe linamwezesha kukabiliana na changamoto mbalimbali kwenye jamii zikiwemo za rushwa ya ngono. Na hilo ndio lililotuleta hapa. Kupitia elimu haina mwisho, kupitia stadi za maisha tunajadiliana kuhusiana na swala la rushwa ya ngono. Lakini kama alivyoeleza mkuu, KTO na vyuo vya maendeleo ya wananchi tuna program zingine ikiwemo Mpira Fursa. Hii ni mpira ambayo ni program ambayo inalenga kuendeleza soka kwa wanawake. Iko kwenye vyuo vyote 54, kila chuo kina timu ya mpira wa wanawake. Kwa hiyo kama binti anapendelea mpira anapata fursa hiyo. Na hii sio tu kwa wale wanaosoma elimu haina mwisho, lakini hata wale wanaosoma fani zingine. Maanake kwenye vyuo vya maendeleo ya wananchi kuna wale wanaosoma masomo ya ufundi kwenye fani mbalimbali.
Naitwa Faustini Kasala, mjumbe wa kamati tendaji ya chama cha baiskeli mkoa wa Shinyanga. Mafunzo ni mazuri, mafunzo ni mazuri. Kuna vitu ambavyo tulikuwa hatuvielewi kwa upande wangu na vijana wangu ambao wanacheza mchezo huu wa baiskeli. Ni mafunzo mazuri kwa kweli ambayo yametusaidia kwa upande mmoja kupata elimu kwamba rushwa ya ngono inakuwaje. Lakini ambacho naweza nikazungumza hapa ni kitu kimoja. TAKUKURU bado hawajawekeza nguvu sana katika swala la kupambana na rushwa ya ngono. Kwa sababu gani? Rushwa ni rushwa tu na inastahili yule anayetoa na anayepokea wote wana makosa kwa maana ya rushwa ya ngono. Wanaume hii imekuwa ni changamoto sana kwa upande wa wanaume, hata katika swala la ukatili wanaume wakuwa nyuma sana kutoa taarifa. Pengine ni ule uoga tu, pengine anajaribu kuangalia mwanaume mara nyingi ndiyo mnufaika, lakini pale inapofikia hatua ya kusema kwamba sasa nimechoka, bado anaweza katumia nguvu alizonazo. Kwa hiyo suala la kutoa taarifa wanaume sawa, uoga umo, lakini kwa upande mwingine ni wanufaika. Wanaume tutoe taarifa katika suala zima la rushwa ya ngono, hata wanaume inatupata kweli, lakini tusiichukulie kama fursa. Tuichukulie kama ni rushwa kama rushwa zingine. Toa taarifa ili ufanye kazi kwa uhuru na kwa nafasi ulionayo.
Kwa majina naitwa Tabu Shija Lugendo, mkazi wa Shinyanga. Maoni yangu kwa serikali au TAKUKURU, ninawaomba watembee kutoa elimu kwenye jamii, hasa mikutano ya hadhara. Lakini waathirika wakubwa ni wanafunzi ambao wanasoma wako vyuoni na wengine wako shule za kawaida sekondari. Lakini waathirika wengine ni wafanyakazi wa viwandani. Viwandani ndio kuna waathirika wakubwa sana, maanake akienda kuomba kazi pale mpaka afanyaje? Aombwe rushwa ya ngono. Na kwa vile hana namna ya kufanya, naye ana shida, inabidi afanye hivyo. Lakini hayo yote yanasababishwa na kwa kutokuwa na elimu. Mimi naomba tu hii elimu itolewe sana, iendelee kutolewa kwenye mikutano ya hadhara, watembee kwenye mitaa, TAKUKURU watoe hiyo elimu kwa jamii ielewe. Kama mimi nimepata haya mafunzo, nitaenda kwa jamii na kutoa elimu yangu ambayo nimeipata kwa mafunzo ya leo, kuelimisha jamii ambayo niko karibu nayo pamoja na watoto wangu.